بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. خير إن شاء الله. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Safar mwaka 1444, ni siku ya Hayatuna al-Usaria, lakini nimeghafilika, nimeandaa darsa ya Qasas al-Anbiya kwa kesho tutasoma inshallah. Kutuendelea na silsila ya Qasas al-Anbiya, tulikuwa tuendelea na kumzungumzia Kalimullah Musa alayhi salatu wassalam, na kikao cha mwisho tulimalizia kuzungumzia kuangamizwa kwa Firaun mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akatoa mwili wake ili Banu Israili wamuone Firaun yule ambaye alikuwa jabari katika hii ardhi, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemwangamiza. Na tukataja faida kuwa kile kinachoenea kuwa mwili wa Firaun mpaka leo upo si kweli, na wala sio maana ya aya falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, bali ni siku ile peke yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimtoa ufuoni ili Banu Israil wamuone kwa macho yao kuangamia kwa Firaun. Na hata kwa akili timamu pia, kama anavyotaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, watarajia nani ambaye atamchukua Firaun katika Banu Israil baada ya kumuona, kisha mfunge mabendeji taratibu, kisha mchukue amregeshe Misri na wao washavuka huko tayari, kisha mchukue atafute pyramid moja pale amweke ndani, wale waita mummies, amweke vizuri, kisha andike pale juu, huyo ndio Firaun wa Musa, umkija inshallah baadaye mtamtambua. Hayo yote yakufanyika kwa Firaun aliangamizwa. Lakini leo kabla ya kusonga mbele kueleza yale yaliyotokea baada ya kuangamizwa kwa Firaun, napendelea nizungumze kwa talkhis, kwa ufupi, kuanzia mwanzo wa da'wa ya Musa mpaka kuangamizwa kwa Firaun, ili tuone ilikuwa vipi da'wa ya Musa, ikiwa tumefaidika katika kueleza na kusikiliza na kuelewa kisa cha Musa. Musa alayhi salam ajulikana kama Kalimullah, sababu Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akizungumza na yeye moja kwa moja. Na katika sifa alizopewa katika Qur'an, na wale watoto wa kike waliomuona akasema al-qawiyu al-amin, ana nguvu tena mwaminifu. Tukitizama da'wa yake, kuna kitabu ambacho nishawahi kukitaja na kuwahimiza wanafunzi wanunue na kukisoma, Manhajul Anbiya fi ad-da'wati ila Allah fihi al-hikmah wal-aql, للعلامة ربيع بن هادي المدخلي حفظه الله. Kitabu hiki kimezungumza kwa kifupi mfumo wa mitume wa Allah katika da'wa ulikuwa vipi, Na kwa kweli kama wanavyoeleza wanaovyuoni katika maudhui hii hakuna mfano wa kitabu kama hiki, si kikubwa chenye kitabu hiki sasa, mujallad mdogo tu. Nunua kasome, si nunua weke kabatini, kakisome mwanzo mpaka mwisho, tastafid min hadha alkitab. Kitabu kina fawaid sana. Kwa mimi nitachukua fawaid hapa kufupisha kikisa. Tulitaja kuwa Musa alayhi salatu wassalam alileleka katika kasri ya Firaun, ndani ya nyumba ya Firaun kuanzia akiwa mchanga. Kwa aliona ule ufisadi kwa macho yake ulioko katika serikali ya Firaun, sababu alileleka kwake, na kufuru na dhulma aliyokuwa akifanya Firaun, jambo ambalo ni zito sana kwa mtu kusubiri, sababu alikuwa yomuona namna gani anavyowadhulumu watu wake Banu Israili. Sikuwa alikulia akiona kuwa Firauni baba yake mzazi, la, alikuwa yeye wajua kuwa mimi mmelelewa tu hapa, na yuwajua yeye ni katika Banu Israili, na awaona watu wake wanavyodhalilishwa na kufanywa watumwa na watu wa Firauni. Udhalilifu, kuacha watoto wa kike hai, kuwaua watoto wa kiume, yote hayashuhudia. Allah subhanahu wa ta'ala akimweleza Firaun sema inna fir'auna ala fil ardi, Firaun alifanya kibri katika hii ardhi, waja'ala ahlaha shi'a, na watu wa ardhi yake akawafanya matabaka, makundi, hawa wabora kuliko hawa, watabakia wadhalilifu hawa kadha. Yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min almufsidin. Wale ambao awadhalilisha wale, ile kundi analowadhalilisha la Banu Israili, awaua watoto wao wa kiume na kuwaacha wa kike. Hakika Firaun alikuwa mfisidifu katika ardhi, muovu. Sasa tuangalie Musa alifanya nini alipopewa utume. Kitu cha kwanza kabisa alipotumwa kwa Firaun, akaelekea katika jambo la kwanza la muhimu kabisa, islahul aqida, kutengeneza itikadi katika nyoyo. Alikuwa yuweza kwenda pale akafanya kampeni, maandamano, fujo, balaa. Kitu cha kwanza kabisa alichotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kufanya ni kutengeneza itikadi, aqida. Hakuanza pale na kwenda kuomba haki za Banu Israili na kuanza kupigania utawala. Si ndio jamaa wanavyosema we need change, kupitia nini? Kupitia utawala. Mtaona je, kweli akiondoka kiongozi mmoja akija mwingine kuna mabadiliko? Ikiwa watu wenyewe ni waovu, mtaona. Sisi tuzungumzia jambo la waqi. Kwa hiyo Musa hakuenda kuanza kupigania uongozi wala kukimbilia katika kufanya daula ya Kiislamu kama wanavyolingania watu wa Hizb ut-Tahrir, daula ya Kiislamu. Hakwenda kufanya hivyo ili kumpokonya ufalme Firaun, awe yeye atakuwa ndiyo kiongozi. Wakati ule Firaun alikuwa mfisadi, kiongozi ambaye mpaka kudai uungu. Kwa da'wa ya Musa ilikuwa ni kama da'wa ya mitume wote waliopita na wale waliokuja baada yake, katika baba zake kule Ibrahim alayhi salam na ndugu zake na wale waliokuja baada yake. Allah subhanahu wa ta'ala Alimuelekeza Musa katika kuwalingania watu kitu cha kwanza kabisa katika tauhid. Qala ta'ala: hal ataka au hal ataka hadithu Musa, wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلعنا عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. Kwa haya ni maneno ya kwanza kabisa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ayaeleza kuhusu yale yaliyojiri baina yake na Musa alayhi salatu wassalam. Tizama kitu cha kwanza kabisa Allah amwambia nini? Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni. Ibada, tauhid katika ibada, kitu cha kwanza kabisa kuwa hapana anastahili kupelekewa ibada isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo ilivyofunguliwa risala ya Musa alayhi salatu wassalam, aqida na tauhid. Mwanzo aanze yeye, fa'budni wa aqimis salata lidhikri, kisha amkalifisha kufanya da'wa. Sasa katika hili jambo adhimu ambalo mwanzo kabisa ameambiwa yeye alifanya, kwa Allah akamtuma kwa Firaun, na Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma, lakini akamwekea mfumo namna gani atakavyomlingania Firaun. Qala ta'ala: idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Si masala ya kupigania uongozi na kupigania viti. Je, nisikuelekeze katika kile ambacho ukikifuata utajitakasa nafsi yako na kujisafisha, nikuongoze kwa Mola wako ili upate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa masala hapa siku wa Firaun na kuja hapa tafuta haki zetu, ama tupangeni jamaa tumpendue yule. Kuja kumlingania katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala akampa nguvu Musa kwa kumtuma pamoja na ndugu yake Harun. Qala sanashuddu 'adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultana. Kwa akamtia nguvu kwa ndugu yake Harun na kumpa hujja za wazi na kuelekeza waende kwa Firaun, tena waende wakamwambie maneno laini kabisa. Idhhaba ila fir'auna innahu tagha, nendeni wewe na ndugu yako kwa Firaun. Firaun amepita mipaka. Faqula lahu qawlan layyinan, nendeni mkamwambie maneno laini kabisa. La'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka, pengine akaingiwa na hofu akarudi nyuma. Musa na Harun wakaenda kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na da'wa waliyopewa kuifikisha. Malengo yao ni kuwa Firaun afuate uongofu, ajitakase nafsi yake, awe katika wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuogopa mwisho mbaya wa kumshirikisha na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Firaun hakuitikia da'wa hii ya upole kabisa, amelinganiwa kwa upole hakuitikia. Fakadhaba wa asa, kadhibisha, kaasi. Thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Ana Akatangaza haswa kuwa yeye ndiyo Mola mlezi tena wa juu kabisa, aliyewaumba watu wote kabla hajazaliwa pia aliwaumba wengine, mpaka babake pia alimzaa na muumba yeye. Nikisoma nafikiri Firaun alikuwa kama kidogo alijifanya na wazimu, azungumza maneno hata mwenye akili timamu hawezi kubali, mtu yote, mtoto mdogo hawezi kubali. Umwambie mimi ndio ninakuumba, muumba vipi? Lakini Firaun kwa kiburi alichokuwa nacho akafikia kusema hivyo. Na Musa alayhi salatu wassalam bado aendelea na da'wa vile vile. Firaun akazidi katika kutupa mipaka na dhulma katika kukabiliana na Musa na watu wake. Akarudia tena kuwa baada ya wale waheshimiwa katika jamaa zake wakaja wakamwambia, atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihatak qala sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisaa'ahum wa inna fawqahum qahirun. Kwa kule kuuawa kwa watoto wa kiume na kwa watu hai watoto wa kike kuliendelea baada pia ya Musa alayhi salatu wassalam kufanya da'wa. Kibri na dhulma alikuwa akifanya Firaun. Sasa tuilete sasa hivi. Kuna kiongozi ambaye anaweza kufanya mambo haya, chinja watoto wa kike wa kiume, wacha hai watoto wa kiume wa kike. Yani kama kumepita kiongozi dhalimu, Firaun alikuwa dhalim sana, alikuwa mtu muovu sana. Sasa katika uovu kama huu waweza kujiuliza, ma dhambu Musa wa qaumu, dhambi ya Musa na watu wake nini? Katika nadharia ya hao watu waovu Firaun na watu wake, kosa la Musa ilikuwa nini? Amekosea wapi? La dhanba lahu illa ad-da'wa ila tauhid Allah wathabati alaiha. Musa hana dhambi na watu wake isipokuwa ni kulingania katika tauhid yeye na jamaa zake, na kubakia na thabat katika tauhid na kukufuru vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah, akiwemo Firaun. Hii ndio dhambi kubwa ambayo Firaun na jamaa zake walikuwa waiona kwa nani? Kwa Musa na watu wake. Lakini baada ya kuwa awachinja watoto wa kiume na kuachilia hai watoto wa kike, pia tupate ni faida hapa. Musa alifanya nini? Dhulma imezidi sasa ya kiongozi huyu dhalim. Musa alifanya nini? Mwanzo watu wa Musa walikuja kwa Musa, tulitaje hii, wakamwambia udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Ee Musa bwana, tumeudhiwa sisi kabla ya wewe hujaja na baada ya wewe kuja. Tuona udhia ni ile ile, hakuna mabadiliko yoyote. Lakini Musa alikabiliana vipi na hili jambo? Jambo ovu aliyofanyia Firaun. Alibakia katika thabat kwenye itikadi yake ya tauhid wasabr aljamil, na akasubiri sana. Walisti'anatu billahi fi muwajahati hadhihi ash-shada'id, taka msaada kwa Allah katika kukabiliana na hizi shida ambazo zimewakabili, kisha kusubiri mwisho mwema, matunda ya ile subra aliyokuwa nayo. Kwa akawajibu jamaa zake kwa kusema, qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru. Msikia vizuri. Kwa mtu akija kwa paka lini bwana, ista'inu billahi wasbiru innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadi. Hii ardhi ni Allah subhanahu wa ta'ala, humfanya kiongozi anayemtaka katika waja wake. Yule anayemtaka yeye atamfanya awe kiongozi katika hii ardhi na amrithishe hii ardhi. Wal aqibatu lilmuttaqin.
Kwa hivyo ilipobakia kuwa hakuna tena matarajio ya kuamini kwa Firaun na balaa ikawa imekithiri sana kwa Banu Israili, hawana namna. Musa alayhi salatu wassalam ikawa matakwa yake kwa Firaun ni sahali sana, amwache awachukue Banu Israili afanye hijra, kwa apewe watu wake aondoke na wao Misri, aende nao basi, wende wakafanya ibada kule watakakufanya. Hana haja na uongozi wake, ana si wewe hutaki kuamini, basi nipe watu wangu Banu Israili. An arsil ma'ana bani Israil, tuache tuende na wao sisi tugure. Hili ndio jambo moja kabisa aliloliomba Musa kwa Firaun ampe, niwachie Banu Israili niende nao. Pengine huenda ikawa ni sababu ya kuwaokoa kutokana na adhabu ya huyu bwana. Fatiyahu faqula inna rasula rabbik فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. Yakajiri yale yaliyojiri kuwa Firaun alikataa hili jambo na akaendelea katika kufanya kibri mpaka Musa akamwapiza na kumwombea ile dua, na Allah akamtakabalia. ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. Kwa Musa akamwapiza Firaun kuwa Allah azidi kufanya moyo wake uwe mgumu, asiamini mpaka atakapoiona adhabu yenye kuumiza. Allah akamwambia maombi yako wewe na ndugu yako yashaitikiwa, kwa bakieni katika mstari wa kisawasawa, wala msifuate njia wasiojua. Tukaona namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwangamiza Firaun kama tulivyozungumza katika kikao kilichopita. Sasa hii da'wa hii ukiangalia makini utaona kama anavyotaja zile fawaid Sheikh Rabi' hafidhahullah, fiha an-nur wal hikma, ndani yake kuna nuru na kuna hikma kubwa sana. وفيها الحرص على هداية المدعوين وتزكيتهم, na ndani yake kuna pupa ya wapate uongofu wale unaowalingania na kujitakasa nafsi zao. Hilo ndio lengo muhimu. وفيها أقوى أنواع الصبر في تحمل الأذى وفي مواجهة الطغيان والكبرياء. Na hapa pia kuna aina kubwa yenye nguvu ya subra katika kutahammal ule udhia anaopata mlinganizi na katika kukabiliana na watu walio na kibri na kujiona katika hii ardhi kama alivyofanya Firaun. وفيها معالجة المواقف الصعبة بالحكمة والصبر مع قوة الأمل في الله في نصر المؤمنين وإهلاك الظالمين. Na katika faida kubwa pia tupata kwenye kisa cha Musa ni kuwa zile sehemu ambazo ni nzito, namna ya kuziendea kwa subra na hikma, pamoja na kuwa na matarajio makubwa kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa atawanusuru waumini na kuangamiza madhalim. وفيها دروس وعظات لمن يريد بدعوته وجه الله. Hapa kuna masomo mengi na mazingatio mengi kwa yule anayetaka kwa da'wa yake anaolingania uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, takamalipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. ويريد إصلاح البشر وربطهم بالله وهدايتهم إلى صراطه المستقيم. Kwa yule anayetaka kuwatengeneza waja binadamu watengenee Kuweka uhusiano na mafungamano na Allah subhanahu wa ta'ala baina yao na Allah, na kuongoza katika njia iliyonyooka. Wapi hapa Musa alifanya maandamano, alipiga kelele, akapindua serikali, akajaribu kufanya hivi, ikawa sasa asifiwa kwa zile balaa ambazo zimetokea. Hakuna sehemu yoyote ambayo imetaja kuwa Musa alikuwa na jambo kama hili. Bali cha muhimu zaidi akaelekea katika kufanya nini? Katika kutengeneza itikadi za wafuasi wake na kulingania watu katika tauhid. Sababu haya ndiyo malengo makubwa. Malengo makubwa katika da'wa ni kuwalingania watu wajue namna gani watamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo malengo ya huyo mtu kuumbwa katika ulimwengu, bali majini na watu wameumbwa kwa ajili ya hilo. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Haijalishi awe atakayekuwa katika uongozi, maadamu yuko katika tauhid ni khairi kwake. Na wewe Muislamu, chukua mfano mzuri kwa Musa alayhi salatu wassalam. Na pamoja na usahali wa hii da'wa na kuwalingania watu katika tauhid na kumwabudu Allah, subhanallah, angalia ule upinzani unaofanywa, si leo tu, tangu enzi hizo. Kila mtume katika mitume wa Allah awalingania watu wake, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Na kila mtume anayetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala apata mitihani kwa watu wake kwa kuwaambia tu, kama alivyosema mu'min wa Firaun, ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Bas, kwa umuue tu kwa sababu amesema Mola wangu mlezi ni Allah, kwa sababu awalingania katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, basi wammalize. Yahya alayhi salatu wassalam aliuawa kwa sababu ya kulingania katika tauhid. Baba yake Zakaria alayhi salam nafsu shay. Nuh ameteswa na watu wake miaka 950 awalingania katika tauhid. Kila aina ya mitihani amepata, lakini waliyakabili vipi? Waliyakabili mitihani yake kwa subra na kuendelea kufanya da'wa mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipowanusuru. Kwa hiyo ni kwa kifupi da'wa ya Musa. Na Allah ametaja kisa cha Musa katika sehemu nyingi sana katika Qur'an, kwa sababu ndani yake kuna ibra. Wala asije mtu akamwambieni leo kuwa ule mfumo wa Musa wa da'wa leo hauwezekani kufanywa. Mfumo wa da'wa wa mitume wote haubadiliki. Na ndio maana kwamba ukisoma kitabu Manhajul Anbiya fi Da'wati ila Allah utakuta kuwa ni kama ijma' au niseme ni ijma' ya da'wa ya mitume wote, mfumo wao ulikuwa ni mmoja peke yake. Hakuna mtume yeyote mwingine alitoka nje ya huu mfumo. Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, mitume wote. Na ndio ile shubha utaiona ya baadhi ya ahli bid'ah wasema, sasa nyinyi linganieni katika ilmu na mambo kusomesha watu, sisi huku twalingania kwenye khilafa, na hawa wengine hawa watalingania katika sijui kitu gani, na hawa wengine watu wote walingania katika ile ile moja. Mfumo wa mitume katika dawa ni mmoja tu. Hakutumilizwa Musa aambiwe kazi yako yote kwa kulingania khilafa, kisha atakuja baada yako Isa alayhi salam atalingania watu katika akhlaq, kisha baada ya yeye atakuja mwingine atalingania watu katika mambo ya ndoa huyo, kisha huyo atakuja mambo ya mitume wote wa Allah alayhi salatu wasallam wote, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Kwa hivyo mlinganizi yoyote lazima alinganie katika tauhid, ndio da'wa yake ifaulu. La sivyo, wallahi hakuna da'wa itafaulu ikiwa haikuweka tauhid mbele, haiwezekani. Na ikiwa wewe hujaona mifano kama hii katika maisha yako, angalia, fungua macho vizuri, utaona da'wa za watu aina ngapi zimefeli kwa sababu ya kutoipa tauhid kipaumbele. Na mtu yeyote anayefanya da'wa, mtizame Yukoje yeye katika kulingania kwenye tauhid? Yukoje? Si ukiambiwa halinganii katika tauhid mlinganizi, hakuna siku moja alizungumza hivi, kuna siku nyingine kule alizungumza. Yatakikana iwe ndiyo jambo ambalo limekithiri zaidi katika ile da'wa. Asilimia kubwa ya da'wa 99 ielekezwe katika tauhid, haswa katika hii asri ambayo tunaoishi. Wengi katika watu hawafahamu tauhid. Wengi katika watu waingia kwenye shirki na hawajijui. Hebu fikiria, tuishi katika asri ya watu hawajui kama kule kunasibisha matukio ya duniani na nyota ni shirki, hawajui. Eti mtu yuaje akwambia nataka kuoa bwana tarehe fulani, ngoja bwana nikuangalilie nyota, kisha apanda juu ya mabamba, mzee mzima apanda juu ya mabati, enda kutiza, utaanguka wewe, uvunjike miguu wewe. Apanda achungulia, ambia wewe nyota yako yasema utaoa time ya asubuhi, tena jua linapotoka tu, ama sivyo utapata ukorofi kwenye nyumba. Ndio maana muona nikah nyingine badala ya biriani mwala papuri. Jamaa walishwa papuri na viazi vya rojo asubuhi. Kunani alfajiri jamani? Siku anaambiwa kuwa asipofanya harusi wakati ule mambo yake yataharibika yote, ukorofi ndani ya nyumba. Leo waishi watu katika, kuna akh mmoja anaambia atoa khutba tu, siku ya kwanza atoa khutba akazungumza kuhusu tauhid, akataja kuwa haya mambo ya kufanya hivi na nyota na nini, hii ni katika shirki. Siku ya pili ya tatu ambiwa wewe utoi tena khutba hapo. Kwa nini? Waingilia watu, cheza na tauhidi. Tauhidi ikizungumzwa, wallahi alazim, watatoka kwenye tundu ya panya washirikina, watatoka kule kutoka, na hakuna mtu atachukiwa katika mujtamaa kama utakavyochukiwa. Yule vipi kazi yake kuingilia watu tu, kwa sababu umezungumza hii ni tauhid, hii ni shirk, hii ni sunna, hii ni bid'a, bas fanya hivyo. Hakuna mtu mwovu atakuwa kama wewe, kwa sababu waelekeza watu katika kumwabudu Allah peke yake, tena kumwabudu kama alivyoamrisha aabudiwe, si kama unavyotaka wewe. Allah haabudiwi kama unavyotaka wewe, mimi na wewe tukae chini. Lau kama ingelikuwa ni hivyo, kungekuwa hakuna faida ya kutumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah amemtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu mimi na wewe hatujui namna gani ya kujikaribisha na Allah, hatujui mimi na wewe namna gani tutamwabudu Allah. Allah akatutumiliza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah. Na hii ni neema Allah amekupa, atufundisha sisi namna gani tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haitoshelezi kuwa ni tauhid, naam, na kufuata sunna ya Mtume sallam, kuwa umwabudu Allah kama anavyotaka Allah, si kama tunavyotaka mimi na wewe. Huwezi kuja hapo kaniambia alfajiri mimi naona tuifanye rakaa 4, kwa sababu wa time ile hatujachoka choka, basi tuifanye rakaa 4. Watu watakubalia? Hakuna mtu atakubali jambo. Kwa nini? Kwa sababu hakutufundisha hivi Mtume sallam. Aje mwingine aseme kwa nini rakaa 2 si 3? Why? Ha? Hikma yake ni nini? Mimi naona iwe moja. Kwa nini na wewe atakaye moja? Sisi twafuata. Hivi ndivyo Mtume salama anatufundisha, sisi twafuata. Kwa kama vile katika swala ya alfajiri hatuwezi kuzidisha wala kupunguza, basi katika kila ibada tunayoifanya lazima tuifanye kama alivyotufundisha kipenzi chetu sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo ilivyokuwa mifumo ya da'wa ya mitume, kuwalingania watu katika tauhid na kuwaonya kutokana na shirki, na ulinganie watu katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyokuja akatufundisha namna ya kumwabudu Allah, iwe ni vile vile. Kwa kifupi, hiyo ilikuwa ni da'wa ya Musa alayhi salatu wassalam mpaka alipomnusuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mwisho akamalizia na kusema وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها Watammat kalimatu rabbika alhusna ala bani Israil. Kwa hivyo neno zuri, ahadi nzuri Allah aliwaahidi Banu Israil ilitimia na waliipata. Lakini waliipata kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema watammat kalimatu rabbika alhusna ala bani Israila bima sabaru. Subra, bima sabaru. Kwa da'wa yataka subra, da'wa yataka subra sana. Kwa subra waliokuwa nao Allah akawanusuru. Na leo sisi pia tuwaambia ndugu zetu, kuweni na subra, rudini katika dini ya Allah kisawasawa, muabuduni Allah kisawasawa. Khawarij walikosa subra, wakabeba silaha, wakapambana na serikali. Wako wapi? Jambo ambalo ni adhim, jihad fi sabilillah, haikudhibitiwa na masharti yote, hamajian hakadha bas. Mwenye kuvaa bomu akajilepua, mwenye kufanyia. Kuna matunda gani mmeyapata mazuri gani? Mtabaki mkidanganywa tu. Wajua ile September 11 ile tulipolepua watu wengi wasilimu. Wewe acha mchezo wewe. Watu watasilimu kwenda kuuawa bwana. Mwenda kuua watu alafu watasilimu. Sio ndio mshawafanyia kazi maadui wa Uislamu katika kuleta sura mbaya ya Uislamu. Na wale ndio watapata nafasi kila wakati, watakuwa wakumbusha wale wenzao, umeona vile walivyofanya pale, basi watakuja kuwafanyia tena mambo kama haya. Umeharibu, umetengeza, umeharibu wewe. Je, hii da'wa iko sawa na da'wa ya Musa alayhi salatu wassalam ambaye amepambana na taghia, kiongozi muovu kabisa katika viongozi walioongoza katika hii ardhi? Ziko sawa hizi? La. Bima sabaru. Subra sheikh. Kuna fujo wala nini? Na Allah subhanahu wa ta'ala akawanusuru. Allah akawanusuru, akawafanya watawala katika hii ardhi. Mengine tutaendeleza biidhnillah ta'ala katika vikao vitakavyokuja biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.